Nilipatiwa barua yangu hivi, niliona ni kama Mungu mwenyewe ndiye amekuja duniani hivyo. Wale watu wanasemaga Mungu hajaonekana, mimi naona ni kama niliona Mungu hiyo siku. Kwa majina naitwa Wallace Waweru. Mimi nimezaliwa Kangemi ama tunaweza sema Unge. Mimi ni first born kwa watoto watatu kwetu. Si tumezaliwa na madhe single parent, alikuwa anaitwa Mary Wangari. Sasa ni the late. Mimi mahali nimezaliwa maisha haijakuwa rahisi, imekuwa juu na chini because kusoma kwangu imekuwa issue, kupata school fees noma, but all in all nashukuru Mungu hadi mahali nimefika saa hii. Mama amepass, tulikuwa tunaishi na shosho. Hata from the beginning tulikuwa tunaishi na shosho plus na mom ndani juu hatukuwa na mali ingine, so tulikuja kuishi na shosho juu hapo ndio tumezaliwa sisi wote. Then nilihave ku drop shule. Kwa nini? Nilikosa hata pesa ya kulipiwa school fees, ilikataana. So tuka drop shule almost karibu miezi 3, a whole term hatukuwa tunaenda shule. Ikafika mahali anko mmoja akatulipia school fees, tukaweza kurudi shule. Wakati the government ya Kibaki ilikuja ikatoa free education, niliweza kuhamia shule inaitwa Gatina Primary kwa Kawangware 56. So pale ndo tuliweza kuenda shule na nashukuru juu ilikuwa na lunch, so haikukuwa na shida. So wakati tulikuwa free weekends, juu madhe hakuwa na job, nilikuwa naingia Lavington. Lavington kuna areas mingi sana huko wanapeaga watoto misaada. So nilikuwa naingia Lavington naenda kuomba msaada kwa mageti za watu, tunabisha ile food nitapewa naleta home, narudi Lavington tena. So naacha ile food ikipikwa, narudi Lavington kutafuta mahali ingine. So tulikuwa tunaenda mahali inafika njaa inakupata hadi unaingia kwa bins Lavington. Hizo bins unachokora, unapata kuna ile nyama imebakishwa, hizi chakula za wahindi ziko na pilipili. Tunakaa na huyo kijana anaitwa Kamande chini, tunakula hiyo food. Nikamaliza class 8, nika fail, nilifail vibaya sana, nika repeat class 8 tena. Nikafaulu. After kumaliza nikaweza kuingia high school. Hapo sasa ndio shida ilianza ile ya ukweli sasa. Because niko class 7, that was in 203, madhe alitoroka akaenda, hatukuwa tunajua mama yetu ameenda wapi. So tumebaki na shosho. So nikaona si vizuri mimi niendelee shule kwanza. So nilikuwa na drop naenda na hustle, ile pesa nitapata kidogo nawapatia inakuwa ya lunch. At least wakikuja jioni, kuna shamba ilikuwa huko home, ilikuwa imepandwa sukuma vizuri, so nilikuwa na crawl chini, naenda nachuna hizo sukuma. Ninakuja ile 20 bob nilipata ama 30, naenda kubuy ile unga ya kupima. So najaribu jaribu hivyo, tunapima kidogo kwa mafuta ya kupika, nakuja na make sure amepata hiyo supper. Kesho yake wanarauka, wanaenda. Ika happen bahati mbaya, anko yangu akashikwa, kuwekwa ndani. Shosho ikabidi atoke Nairobi aende Mombasa, kae na ile wale watoto wa anko because mama yao alikuwa amekuja Nairobi kushughulikia hii kesi. Bakishwa kwa dunia sasa. Sisi hatuna mtu anatuangalia, ni sisi tuko kivyetu. So ikabidi tuchukuliwe na anko ambaye ni neighbor hapo home. So anko alikuwa anafanya kazi usiku, anatuacha, anakuja asubuhi. So ikakuwa maisha ni ngumu. Tukitoka shule ni kwenda kumwagilia sukuma maji. Ikafika mahali ni kwenda kuuza nyanya Kawangware. Mimi Kawangware hakuna mtu sijauza nyanya. Nilikuwa nashika nyanya 100 hii mkono, 100 hii mkono ingine. Na sasa mimi ni mdogo sana. Naenda naanza kuuza. Nikiuza hiyo nyanya nikienda squad moja nikiuza napewa 20 bob. So ilikuwa inataka nauza mingi sana ndio nipate pesa mingi, at least itaweza kutusaidia kukimu mahitaji kidogo kidogo hapa na pale. Then ikifika kama ni saa to, nilikuwa naingia kwa garbage collection. Tunafanya kazi ya garbage collection huku Kangemi, unapewa 200 jioni after kumaliza job. So maisha ikakuwa ngumu. So wakati niliingia high school, hiyo sasa imekuwa 205, 205 ndio niliingia form 1. Kuingia form 1 205, maisha ilikuwa ngumu juu bado hii kesi ilikuwa inaendelea, anko ijaisha. But God is great, ikafika mahali anko kesi ikaisha, story ikakatika, akaachiliwa. Shosho akarudi Nairobi. Hapo ndio niliona ni kama nimeona Mungu wangu wa pili amekuja. Tukiendelea na hiyo life hivyo, nika develop ulcers juu sikuli, niko na stress. Ndio mimi niko high school, sijuangi madhe yangu alienda wapi, sister zangu ndio hawa, kila mtu amedistributiwa, huyu ako kwa auntie, huyu ako kwa mtu fulani. So ikakuwa ni kila mtu ako kivyake, yani tumedisperse sisi wote. So ikafika mahali kila siku ni kuomba Mungu, Mungu nikumbuke tu, nikumbuke tu. So nikiwa shule high school nikapatana na beshte yangu mmoja, alikuwa deskmate. Huyu deskmate alikuwaga mzuri sana kwangu. Because nakumbuka ndio teknolojia hizi simu za touch zilikuwa zimekuja, hizi masimu zilikuwa zimekuja zinaimba mziki mzuri.
So alikuwaga na hizi masimu mob sana. So alikuwa ananipatia simu, mimi nakaa na simu, nitamletea kesho. So sikuwa najua hizi simu anatoaga wapi. So siku moja tukiwa town kulikuwa na concert. Ile mahali nilikuwa nimekaa nikaona commotion ya vijana kama wanne hivi. Nikashindwa nini inaendelea. Sasa hiyo ni Uhuru Park. Kuangalia vizuri naona ule deskmate wangu ule ananipatiaga simu wakivutana na mtu hapo. Wewe unaniibia, unaniibia nini nini. So hakuniona. So the following day, because ilikuwa Monday, tukaingia daro nikamwambia, jana nilikuona. Wapi? Nilikuona tao mahali fulani ukifanya kitu fulani. Akaniambia, lakini chini ya maji usiambie nini, usiambie mtu. So since aliona nimejua kitu huwa anafanya, akanimake nikakuwa more close sana na yeye. So do ya lunch ananipatia, nikitaka simu ananipatia. So nikaanza kuwa na simu, so nikakuwa na interest ya masimu sana. So huyu best yangu akaanzaga kuniambia kuna mahali nitakuwa nakutuma na nakupea pesa mzuri, nitakuwa nakujenga vizuri sana. Nikamwambia haina shida. Wapi? Tukaenda na yeye mara ya kwanza akanipeleka, ilikuwa Dagoretti Corner. Kona kwa jamaa alikuwa anauzaga viatu. So mimi nikienda pale napewa bag, mimi napeleka. Ninarudi. So siku moja nikataka kujua hii bag huwa nabeba na juu niko na uniform, ni nini huwa ndani. Kufungua hivi bag nikakuta kuna pisto tatu ndani. Nikafunga bag. Nikafikisha mzigo pale mahali ilikuwa inapelekwa. So sikuambia Joji nimefungua bag ama nimeona nini. Akanipatia, juu alikuwa ananipea pesa mzuri, akikupatia 1000 hiyo pesa ni ya maana sana. Hizo miaka za 205 kukuja 208 huku zilikuwa pesa mingi sana. So nikipata hiyo do natumia kina sis kiasi. Nikaanza hadi sis yangu akaanza kushuku what's happening, juu siku hizi uko na pesa pesa nini inaendeleaga na unakuja na simu za maana. Tukaendelea hivyo. Sasa siku moja akanituma kwa ule jamaa ule mahali nilikuwa naenda. Akaniambia enda kuna kitu atakupatia. Hiyo siku kufika nikakuta kumbe ule jamaa mahali alikuwa anauza viatu Kawangware huko. Viatu amepanga juu. Kwa hiyo kuna hiyo shelf alikuwa ametengeneza vizuri juu amepanga viatu, lakini kumbe ndani ya hizo viatu ukiinua viatu toa hiyo kagunia, ndani amepanga silaha chini. Nikiwa kwa hiyo harakati kuna kampuni ilikuwa inaitwa Light and Power. Ilikuwa center fulani wanatengeneza bags kutoka kwa hizi makaratasi za kawaida. Wanaunda tu bags tu hizi za ziko kwa supermarket, wanawekea mizigo kubwa nini hizo. So mimi nikaenda pale nikaanza kufanya ile kazi, nikajifunza kufold hizo bags nini pole pole. Nikaenda nikigrow nikigrow nikijua kufold, nikaendelea hapo. Ikafika mahali nilikuwa dancer kwa church. Ikafika mahali sasa juu mimi ni dancer, nikienda kutengeneza bags natafuta pesa ya kwenda fair Sunday. So nilikuwa nakuja bags weekdays, ile 50 tunapewa ya lunch mimi naweka kwa M-Pesa. Nikiweka kidogo kwa M-Pesa, Sunday ikifika najua niko na 250. So hiyo ni fare yangu kwenda town. So nikiwa hiyo harakati, Mungu alikuwa amenisaidia na kipawa, nilikuwa nafanyaga stand up comedy kwa church. So ilikuwaga nikienda nilikuwa na feel poa tu kwenda church. Juu nilikuwa najua Sunday nikienda nitachekesha watu na huyo pastor atanipatia 200. So nikaendelea hivyo, nikienda church nachekesha watu, Sunday napatiwa hiyo pesa yangu fare 200. Nikaona hii kitu imekuwa too much. So ikafika mahali pressure ikakuwa mingi sana. Shosho ananiletea pressure, anasema mimi namsumbua, sitafuti kazi, niko hapo kulala na kukula tu. Sister yangu mwenyewe amegeuka sasa, ameanza kuniambia na wewe utafute kazi kama wanaume wengine, ama si tutagrow tukuache hapa. Nikitoka huko nikakuja nikijiuliza maswali, nikauliza Mungu, nilikukosea nini? Na mimi nilikuwa napenda dream job yangu ilikuwa tu ni join military. Yaani hata ningeona hiyo gari ikipita mahali tu hivi, nikiona tu imepita tu nasikia roho yangu imetulia. Nikaenda recruitment ya kwanza ikakataana. Nikasema hii kama ni hivi inakuwaga ngumu, acha ikae. So mimi nikaendelea kuhustle garbage collection, kwenda kuunda bag hivyo church. So siku moja nilikuwa tunaunda bags, nikakutana na ule best yangu wa high school, ule alikuwa anaendelea, alikuwa ananitumaga kufanya fanya vitu fulani. Akaniambia, ulienda wapi? Nikamwambia mimi niko mahali fulani fulani. Akaniuliza, kwani siku hizi uliamua kuokoka? Nikamwambia mimi sijaokoka, lakini naendaga church. Akaniambia mimi kuna janta fulani naenda na ni ya pesa mingi sana. Nikamwambia wapi? Akaniambia naenda Kisumu. Nikamwambia okay, all the best. So yeye akaishia, mimi sikujua venye kulienda. So nikaanza kufikiria jamaa ameniambia hiyo janta hiyo ikaanza kunipea challenge kwa kichwa. Nakumbuka kitu sizi yangu ameniambia, kitu shosho anasema home, maanti vitu wanaongea, tukasikia madhe amepatikana. Madhe amepatikana wapi? Eldoret. Nikafurahia nikasema ako hai, madhe yako ako hai. Madhe yangu akarudi Nairobi. Nye madhe alikuja, tukakaa kidogo na yeye, furaha mama amekuja nini nini, dakika kidogo, one month only. Madhe yetu akatuacha akapass. Nakumbuka ilikuwa Sunday asubuhi.
So siku moja tukiwa kwa gari, nikaona recruitment ya NYS. Nikasema, hii nitaenda. Hii juu nasikianga ndio ujoin the other side lazima upitie hapa. Nikasema nitaenda hii. So sikukuwa na means. So there was this cousin of mine mwenye alikuwa na connection, alikuwa anajuana na mkubwa wa NYS huko. Akaniambia, wewe twende mahali nitakuongelesha kwa mkubwa fulani utachukuliwa. Akaniambia ile kitu unafaa ufanye, tafuta good conduct. Nikamwambia ni sawa. Akanipea 1000. Hii 1000 nilikula. Juu nilikuwa sikuwa nimejua ni good conduct when expire after 1 year. So nikajua si niko na ka good conduct nishawahi chukuaga ndio niende recruitment ya kwanza. So nikamwambia niko naye. Kufika saa tukiwa tumekaribia hapo ile kambi ya NYS iko Thika Road. Akaniambia hebu nipe hizo documents zako niangalie. So tulikuwa tumekaa kwa matatu mbele. Kwa matatu akafungua akaangalia hiyo document hivi, akasema si kitu ime expire. Yaani umeniwestia whole time yangu kutoka mahali nimetoka nikuje unipe vitu zime expire hapa. Alinirushia. Kunirushia, akaambia driver weka gari kando. Tukavuka the other side. Tukaingia gari, tukaenda tao. So kufika town nilikuwa na 20 bob peke yake, 20 shillings. Nikaingia Starbucks, hizi zinakuja Kangemi hizi. Nilikuwa na kasimu Nokia kadogo hivi, akanipigia simu, uko wapi wewe, hebu kuja hapa. Akaenda aka withdraw tao, akanirushia town. Chukua, enda ufanyie kenye unataka, kama unataka kuchukua uchukue, kama hutaki uachane nao. Nikaokota ile tao chini nikaichukua. Mimi kufika home nilikuta kimewaka moto. Kumbe alikuwa ameshapiga simu nyumbani amesema kitu nimefanya. Sasa hiyo ni 2014 tunaongelelea. Nilikuta shosho amewaka kama moto. Anti yangu mama yake sasa naye ameharibika mbaya sana. So akasema mtoto wa malaya ni wa malaya tu. Hata umfanyie nini hakuna tunaweza msaidia nayo. Unashinda ukipatiwa pesa hapa unakula pesa. Nilitoa ile 1000. Nikamwambia shosho, shika shosho, ndio pesa nimepatiwa nichukue good conduct. Lakini ninakwambia saa hii ule Mungu mwenye aliwabariki nyinyi hata mimi atakuja kunibariki siku moja. Nikatoka nikaenda. Nilienda nikakaa kwa kaburi ya madhe. So ikakuwa conversation between three souls hapa. My soul ya mamangu na Mungu. Namuuliza Mungu, first ulichukua mamangu ndio huyo amelala hapa. The only hope mwenye angenisaidia ulimchukua. Sasa watu wenye umenibakishia huko ni matusi, nilikukosea nini? So nikashangaa ni makosa gani nilifanyaga huyu Mungu. Lakini juu sasa niko na mtu ananipeaga neno hapa kwa nyumba jioni. Naona nikiongea kinyume na Mungu. So nikaenda nikaambia Mesha, nataka leo nihubirie uniambie nitabarikiwa aje. God is great. Mesha alinisomea verse kuhusu kutoka kwa book ya Job. Nikashindwa kwani Mungu umecommunicate na Mesha juu Mesha amenipatia verse imeni encourage. Nikamwambia sawa Mesha, kesho tunaenda kuhubiri saa ngapi? Tukatoka na Mesha tukaenda asubuhi. Kufungua gazeti hivi nikaona recruitment hiyo NYS tu. Nikamwambia hii kitu imefanya nikatukanwa vibaya sana. Sitaenda. Wacha ipite. Nikaendelea kusoma gazeti, kugeuza hivi nyuma nikakuta ya KDF recruitment. Niliona ni kama Mungu ameshuka mbele yangu hivi. Nikamwambia si ndio hii ya jeshi, si ndio hii? Akaniambia ni lini? Mimi nilitafuta tu Nairobi ni lini, sikutaka kusoma details ama nini nini juu nishawahi enda. Niliangalia Nairobi nikaona date ya Nairobi. So hiyo siku ikafika. Nilirauka saa 9 asubuhi. So nikamwambia Meshack, nakuamini. Mimi venye nakusikiaga ukihubiri mimi naamini kila kitu inawezekana. Akaniambia piga magoti chini. Nikampatia ID yangu ya civilian ID. Nikampatia. Kumpatia Meshack akaomba akasema, Mungu acha ikuwe siku ya mwisho huyu kijana kushika hii ID kama ya raia. Si tukaenda Kasarani. Nilikuta watu zaidi ya 1000 huko wamekuja recruitment. Nikajiuliza, jameni, sasa hapa si itakuwa story kama tu ile tu za kitambo. Tukaambiwa qualifications za kunini nini. Mimi sasa hapo sina wasiwasi juu nishawahi kuja, najua nitaingia hadi ndani. So wakati tuliambiwa tukimbie hapo tukakimbia, nashukuru Mungu nilikuja namba 2. Alafu kukuja namba 2 kuna askari alikuwa hapo, nikamwambia nimejaribu miaka mingi imekataana. Akaniambia usijali, leo pengine itakubali. Sikuwa najua kwamba yule mtu nimeongelesha hivyo ndio ana recruit watu hiyo siku kwa hiyo kiwanja. So nikapimwa kila kitu, ikatana out ziko sawa kila kitu. Nilipatiwa barua yangu hivi, niliona ni kama Mungu mwenyewe ndiye amekuja duniani hivyo. Wale watu wanasemaga Mungu hajaonekana, mimi naona ni kama niliona Mungu hiyo siku.
Nilichukua barua hivi saa hiyo ni saa 2 usiku without kutoa shilingi. Watu wanasemaga ati sijui ndio uchorwe job Kenya vijana sijui nini, ni uongo. Ukiwa na determination na passion, everything is possible. Nilitoka na barua, Meshack anashangaa kwani huyu mtu huko ndani anafanya nini? Nilikuja nikamuonyesha hivi, tulianguka na yeye Thika Road kwa highway tukilia. Nikamwambia niko na 250 kwa M-Pesa. Sasa hatujakula lunch, hatujafanya nini? Tulikuja town tukatoa ile pesa tukanunua chips yote. Tukasema wacha tuende mguu Kangemi, leo ni siku ya furaha kabisa complete. So baada ya mimi kunini, nikaenda the whole process, nikaenda nikamaliza kila kitu training, nikarudi back, nikaendelea na maisha. Nikakumbuka siku moja nikiwa nimekaa na Meshack, nikakumbuka siku moja tuliambiwa nyinyi ni watoto wa malaya, hakuna kitu mnaweza saidia mtu naye. Sister yangu Mungu akamsaidia, akasoma, akaingia university, akafanya mass communication. Sasa ako kwa media. Ako kwa media anafanya kazi. Sister yangu mdogo ule walikuwa wanasema atakuwa malaya kama mama yake, right now ako nchi nyingine anafanya kazi. Ule kijana walikuwa wanasema atakuwa mwizi, ama military man today. Wale watu walikuwa wanatuongelelea hivyo, right now zile vitu walikuwa wanasema ndio zimewageukia saa hii. So ile kitu mimi najua ni kwamba hakuna mtu anafaa kukuzimia dream yako. Wewe peke yako unaweza ukiamua, wewe mwenyewe ukisonga ukubali, it's possible. Because ningekubali kushika bunduki kuibia watu, I had a friend who was doing this. Ningekubali kupiga watu na marisasi nikiiba, nilikuwa na transport hizo vitu nikipeleka. But look at me today. Mimi wanasemaga kila kitu nimepata it's through God. Na mimi kitu naweza sema ni kwamba vijana makinika tu, go for what you want, lakini isikuwe uhalifu. God bless you.